Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na ushindi ambao timu ya Dar es Salaam Young Africans Yanga imejipatia baada ya mchezo ambao umepigwa kati ya timu hiyo dhidi ya timu ya Simba Sports Club. Tunafahamu kwamba hawa ni watani wa jadi na ni timu ambazo zimekuwa na ushindani mkubwa sana, na hizi ndio timu ambazo zina ushindani na zina mashabiki wengi zaidi hapa Tanzania, na tunaweza kusema kwamba kama vile kwa Afrika Mashariki kwa ujumla. Bwana, Yanga inazidi kuwa kinara wa ligi ya NBC, ukizingatia kwamba kwa msimamo wa ligi kuanzia tarehe 20 bwana, kuanzia tarehe 20 yani siku ya leo, ni kwamba timu ya Yanga bwana inazidi kuongoza kwa sababu ikiwa ndio inaongoza ikiwa namba moja kwa ikiwa imecheza michezo 22, ambapo katika hiyo michezo 22 imejikusanyia pointi 58, huku Azam ikiwa inashika namba 2 ikiwa imecheza michezo 23, ikiwa imejikusanyia pointi 51, na Simba Sports Club ambao leo ndo alikipiga na Yanga yenyewe ikiwa imecheza michezo 21 ikiwa imejikusanyia pointi 46, iko chini kweli kweli. So Simba wana hali mbaya ukiwalinganisha na wapinzani wao wa jadi, ambapo tunafahamu kabisa kwamba Yanga bwana ana pointi 58, Simba ina pointi 46 ikiwa imepishana mchezo mmoja tu na Yanga. Umeona bwana, so mambo sio mazuri kwa Simba, lakini tukisema top 5 bwana, hapa inafuata Coastal Union na KMC, Tanzania Prisons wanafuata Kagera Sugar na Mungo FC, Dodoma Jiji, Singida, Fountain Gate, Ihefu, Geita Gold, JKT, Mashujaa, Tabora United na Mtibwa Sugar ikiwa inashika nafasi ya mwisho, nafasi ya 16. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana kwa upande wa msimamo wa ligi leo ikiwa ni tarehe 20 baada ya mchezo ambao wamecheza Simba na Yanga. Mchezo bwana, kama unavyofahamu ni kwamba hali haikuwa nzuri bwana kwa Simba, ambapo Simba bwana amechezea kipigo cha goli 2-1 dhidi ya Yanga. Goli mbili za Yanga zimepatikana katika kipindi cha kwanza na Simba wamekuja kurudisha goli moja la kufutia machozi katika kipindi cha pili. Goli la Yanga ni mnamo dakika ya 20 likiwa limepigwa na Stephane Aziz Ki ikiwa ni mkwaju wa penati, na goli la pili limepatikana mnamo dakika 38 kutoka kwa mchezaji Joseph Guede, alafu huku goli la Simba likiwa limepatikana mnamo dakika 74 kutoka kwa mchezaji wao ambaye anafahamika kwa jina la Frankie Kaublan. So huyo ndo mchezaji ambaye amerudisha goli moja la kufuta machozi kwa upande wa Simba. So all in all ni kwamba mchezo ulikuwa mzuri, uwezo umeonekana, Azizi ameng'ara zaidi katika mchezo huo, na of course tukiangalia kwenye upande wa mashabiki sasa ndo kitu ambacho kinachomata zaidi ni kwamba mashabiki bwana, tunafahamu kabisa kwamba timu ya Yanga inasapotiwa na Harmonize, lakini sasa hivi kama ulikuwa hujui bwana, inasapotiwa pia vile vile na Diamond Platnumz, kama mwenyewe Diamond alivyozungumza katika sherehe ya Haji Manara. Akasema kwamba popote pale alipo Haji Manara na yeye yupo hapo hapo, na tunajua kabisa kwamba Haji Manara alikuwa Simba, lakini ana uhasimu mkubwa sana sasa hivi na Simba na amehamia Yanga, na of course Diamond naye pia amemfuata Haji Manara huko huko Yanga. Diamond amesherehekea, tumeona kipindi cha half time Diamond amesherehekea kupitiliza na amepiga mpaka screenshot televisheni wakati inaonyesha ubao wa matangazo ya magoli ulikuwa unaonyesha Yanga 2, ilikuwa ni dakika 38 tu, Yanga 2 Simba 0. So Diamond aliposti hiyo na akaonyesha kwamba naye pia ni shabiki wa Yanga na amefurahishwa na matokeo hayo. Kwa hiyo Diamond ameonyesha support yake kwa Yanga, lakini pia vile vile Harmonize kama unavyomuelewa bwana, Harmonize bwana ameshindwa kabisa kujizuia, na yeye pia ametokea pale pale uwanjani. Umeona bwana. Kwa hiyo katika page nyingi sana leo zimeposti zikimuonyesha Harmonize akiwa yuko uwanjani, na Insta story ya POSHY pia tumeona Harmonize akiwa yuko uwanjani, wakina MC Pilipili walikuwa pale na mabodyguard wa Harmonize nao pia walikuwa pale, Dodo ambaye ni mtu wa karibu kabisa wa Harmonize naye pia alikuwepo na watu wengine kibao. So ilikuwa ni moment nzuri pia kwa upande wa Konde akiwa yuko pale uwanjani na mpenzi wake POSHY Queen. Yaani kusema ule ukweli ni kwamba leo huko mitandaoni video za Konde Boy akiwa na mpenzi wake POSHY Queen uwanjani pale ndizo zinazotrend zaidi katika ushindi ambao Yanga wamejipatia. Umeona bwana eh? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Hatujajua kwamba POSHY before alikuwa ni Simba au ni Yanga from the start au vipi, au amehamia Yanga baada ya kuona kwamba Harmonize naye pia yupo pande hizo au ni shabiki pia wa Yanga. Hatujajua hilo, lakini wadau wanakuambia bwana huko ngapi ngapi.
Tunaona mambo huku ni moto kwelikweli kati ya POSHY na Konde. Lakini pia vile vile POSHY amepost hapa akaandika pale best friends, yani akiwa anamaanisha kwamba yeye na Harmonize ni kama mtu na mshikaji wake, wakiwa wanaonekana kama vile wana have fun kupitiliza. Umeona bwana? Na pia vile vile ukiachana na video ambazo zimemuonyesha POSHY na Harmonize uwanjani bwana, jambo lingine ambalo limemake headline ni kuhusiana na video ambayo ilikuwa inamuonyesha huyu si mwingine bali ni kiongozi wa timu ya Yanga. Hapo tunamzungumzia Engineer Hersi ambaye ndiye rais wa timu ya Yanga, rais wa klabu ya Yanga, na yeye pia alikuwepo katika kusherehekea ushindi ambao wameupata leo dhidi ya watani wao wa jadi. Unaambiwa kwamba hizi timu bwana zina ushindani kiasi kwamba wapo tayari hata mtu akose kombe lakini amfunge mpinzani wake. Umeona, lakini leo bahati imekuwa sio nzuri kabisa kwa Simba, wako nafasi ya tatu wakiwa na pointi chache, wamepitwa na Azam. Yanga wanaongoza ligi mpaka sasa hivi ya NBC, lakini pia vile vile leo katika mechi ya watani wa jadi, dabi ya Kariakoo kama inavyoitwa, bado tena wamecheza tena kipigo cha bao 2-1. So kuna page nyingi tu hapa zimeripoti zikimuonyesha Engineer Hersi akiwa yuko kule locker room, kule sehemu ambao wachezaji wanabadilishia nguo, akiwa yuko na kocha, lakini pia vile vile na uongozi mzima wa Yanga na wachezaji wenyewe wa Yanga wakiwa wanasherehekea kwa wimbo wa Mario ambao unaitwa Hakuna Matata, huku akionyesha vidole viwili juu, yani goli mbili ambazo zimewapa ushindi leo dhidi ya timu ya Simba. So hapa kuna page hapa imeripoti wakiwa wameandika kwamba bwana, vibe la rais wa Yanga Engineer Hersi Said na baadhi ya wachezaji na benchi zima la ufundi pamoja na stafu wakifurahia kumfunga mtani wao wa jadi Simba Sports Club na wimbo wa Mario ambao unafahamika kwa jina la Hakuna Matata, huku nahodha msaidizi anayefahamika kwa jina la Dickson Job akiongoza pia na dressing room kwa muziki mzito. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, na wadau kiukweli wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hiyo moment ambayo imetrend huko mitandaoni. Bwana, kwa mfano hapo kuna mtu hapa anaitwa Amitoni anasema bwana, kama wewe ni Yanga damu tukujue kwenye likes hapa. Kwa mtu mwingine anasema bwana, raha nyie aisee, mpaka Gamondi naye pia anacheza mziki. Ya mzungu tumemwona naye pia alikuwa anacheza, kocha wa Yanga. Lakini pia vile vile kuna mtu hapa anasema bwana, leo tumewaonea huruma watani zetu, maana tungewafungia booster utani ungeisha. Okay? Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, jamaa wanaishi sana maisha yao. Kuna mtu shabiki wa Simba amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja huyu Ramadhan anasakira anasema kwamba bwana Mangungu yupo geto na demu alafu anavuta fegi, anasema nyie piganeni huko, mimi nipo zangu ndani, nguruwe wakubwa na siondoki. Kuna mtu ameandika hivyo, sijui alikuwa anamaanisha nini, lakini watu wa mpira nadhani watakuwa wanaelewa. Okay, kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana haya bwana, waje mtuambie hapa ni nani kapokea bahasha safari hii. Kwa ndugu anasema bwana, kiukweli tuonyeshe video ya Mangungu akifurahia pia vile vile hivi na wachezaji, na sisi pia tutawaonyesheni tishu nyeusi. Okay, kwa mtu ameandika hivyo. Kwa ndugu anasema bwana, kuna watu wanaumia sana sasa hivi baada ya Yanga kuwachezeshea watani wao goli mbili. Kwa mtu anasema bwana, mbona kama hawana furaha wanajilazimisha. Kwa mtu amekuja kuandika hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Samia Moses anasema kwamba bwana, natamani nilie kwa sauti nikikumbuka goli la pili, ila nabaki tu nacheka, ila Simba mmejua kweli kweli kutuaibisha siku hii mtaani. Wameandika hivyo. Huyu nadhani shabiki wa Simba. So hivyo ndivyo hali ilivyo bwana. Leo imekuwa ni majonzi kwa Simba, furaha kwa Yanga. Lakini moja kati ya vitu vingine ambavyo tumeviona bwana ni kwamba Simba baada ya kupigwa bwana, tumemuona pia Alikiba naye kumbe ni shabiki wa Simba. Zamani tulikuwa tunajua kabisa kwamba Kiba bwana ni shabiki wa Yanga damu, lakini tokea alipokulaga dili la Simba lile mpaka leo hii amekuwa akisupport timu hiyo ya Simba. So Simba, Alikiba bwana amekuwa Simba, na picha zake naye pia zimesambaa huko mitandaoni zikimuonyesha akiwa na huzuni kweli kweli, sura ameikunja kidogo kutokana na jambo ambalo limetokea. Na tunaona hapa Mwijaku naye pia amekuja ku comment, amemwandikia hapa Alikiba baada ya watu kumposti sana, amesema kwamba bwana, naungana na Rais Alikiba kwa kweli.
Alikiba mwenyewe akaja akareplay akaandika da, na watu wengine kibao wamekuja kucomment kuhusiana na issue ya Alikiba kuonekana akiwa hana furaha kabisa katika mechi hiyo akiwa amevaa jezi ya Simba. Ukiwa kama mdau, wewe ni Simba au Yanga, unazungumziaje mchezo wa leo? Unazungumziaje vitu ambavyo vimetrend kufuatia kwa mchezo huo huko mitandaoni siku hii ya leo? Weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.